Hakika ya waja wema, ndugu zangu katika iman, kanu yatakallamuna anil lisan, walikuwa wanazungumzia sana kunako na ulimi. Wayuhasibuna anfusahum, na walikuwa wakizihesabu nafsi zao, wakizikagua nafsi zao, fi dunya, katika maisha ya kidunia. Hakadha kanu, hivi ndivyo walivyokuwa waja wema waliopita. Wa hakadha yanbaghi lilmuslim, na hivi ndivyo inatakikana kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min, anatakiwa aihesabu nafsi yake fi dunya, katika maisha haya ya kidunia, kabla an yuhasiba fil akhirah, kabla hajakwenda kuhesabiwa kesho akhira mbele ya Allah azza wa jal, siku ambayo ni nzito sana, siku ambayo watu wengi watajuta sana kwa kile walichojaliwa na Allah azza wa jal, kwa umri uliopewa na Allah azza wa jal, kwa wakati uliopewa na Allah azza wa jal. Utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jal na utakwenda kuhesabiwa kwa matendo ambayo uliyafanya na maneno ambayo uliyazungumza. Uliutumia ulimi wako kwa ajili ya kuwagombanisha watu, uliutumia ulimi wako kwa ajili ya kuwachonganisha watu. Fahamu ya kwamba utakwenda kuhesabiwa kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Lianna hisaba dunya, hakika kuifanyia tathmini nafsi yako katika maisha haya ya kidunia, aisaru min al-akhirah, ni nyepesi zaidi, ni bora zaidi kuliko kwenda kuhesabiwa kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Anza kuifanyia tathmini nafsi yako, anza kuikagua nafsi yako sasa hivi kabla haujakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa hifdhu lisan, na walikuwa wakizihifadhi ndimi zao fi dunya, katika maisha haya ya kidunia. Jambo hili ni jepesi zaidi min nadamati yaumi al-akhirah, ni bora zaidi, ni nafuu kuanza kuihifadhi ulimi wako kabla haujakwenda kujutia kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuba, hongera, kongole kwa yule ambaye liman malaka lisanahu, yule ambaye ameumiliki ulimi wake, ameudhibiti ulimi wake, ameuhifadhi ulimi wake. Wawasaahu Allahu baitahu, na Allah azza wa jal amemsifia, hongera kwa yule ambaye Allah azza wa jal ameikunjua, ameifanya nyumba yake kuwa ni pana, nyumba ambayo ilikuwa ikisomwa maneno ya Allah azza wa jal, ikidumishwa kuyafanya yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah azza wa jal. Wabaka ala khati'atihi, na hongera kwa yule ambaye amelia kwa ajili ya makosa yake yale ambayo alimkosea Allah azza wa jal, akawa ni mwenye kulia na akawa mwenye kujuta kwa madhambi ambayo amemkosea Allah azza wa jal. Akakaa chini, akatenga wakati wake, akamuomba msamaha Allah azza wa jal, akalia.